Tuko na wageni tayari, lakini nataka tusikie vyombo alafu then tutazungumza nao kuhusiana na kile ambacho tunataka tuzungumze nao kuhusiana na muziki.
Woo! Kapa, pam. Tuk, tuk. Yee. Teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Teng, teng, teng. Teng, teng, teng.
Asante sana.
Ah! Hatari na nusu.
Ladies and gentlemen, mtazamaji ambao anaangalia showcase, anaitwa John Sombi kutoka Tanzania.
Hehe. Simbo. Ah, Johnson Simbo.
Makao makuu ni Mwanza au Stockholm?
Stockholm. Na
Mwanza.
Mwanza. Mzalendo, uko mzalendo.
Mwanza pale Bujora Cultural Center.
Okay.
Yes.
Yes. Pale ndipo nimezaliwa pale, baba na mama wako pale.
Okay.
Ukoo wote mzima.
Okay.
Japo unasambaa, wengine wako Iringa, Mbeya, kusoma, wengine wako.
Okay.
Lakini kuzaliwa kwangu ni Bujora Sukuma Museum au Sukuma Bujora Cultural Center.
Asante.
Kwa hiyo unawakilisha Bujora.
Bujora, mkoa wa Mwanza.
Sawa. Mkoa wa Mwanza. Mwalimu Masimbi, jina la kwanza ni Hussein
Hussein.
Hussein Masimbi.
Masimbi.
Ndio.
Mwenyeji wa wapi Hussein Masimbi?
Asili nyumbani Tabora.
Okay.
Chimbuko langu Tabora, lakini maisha yangu yote nimeishi, sio yote lakini sehemu kubwa ya maisha yangu nimeishi Bagamoyo tangu nikiwa mdogo.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa ni mtu wa pwani.
Yeah, Yeah.
mmekuwa watu wa pwani sasa. Ni Msukuma ambaye amechanganyikana na watu wa Bagamoyo na Mnyamwezi ambaye amechanganyikana na watu kwa sababu ya muziki,
Watu wa Bagamoyo.
Muziki.
sanaa kwa ujumla.
Na ndio kusema kama Wanyamwezi. Wanyamwezi ni wote ni Wasukuma. Kwa sababu ilikuwa hapana.
Si kwamba Wanyamwezi ndo si kwamba Wasukuma wote Wanyamwezi.
Ni wote ni Wasukuma. Kwa sababu mikoa mitatu, mikoa mitatu.
Sawa, nimekuelewa. Japokuwa mwenzako hakubali na hilo.
Sijakataa.
Hapo sawa.
Hajakataa.
Hapo sawa.
Labda wewe tunataka tuseme tukatae. Lakini zamani kabla imeongezeka kama mikoa mitatu au minne.
Okay.
Ilikuwa tu Mwanza, Tabora na Shinyanga. Ilikuwa inaitwa Sukuma Land.
Ndio inawakilisha Sukuma Land.
Sukuma Land.
Yeah, okay.
Okay.
Kwa sasa hivi imeongezeka kama kuna mkoa wa Simiyu, kuna mkoa wa nani Geita.
Geita.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo imekuwa kama mikoa mitano hivi.
Okay. Sawa, tuko na John Sombi, tuko na Hussein Masimbi. Karibuni sana kwenye showcase.
Asante sana.
Asante sana.
Hapa tunazungumzia muziki, sanaa kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 sema sanaa ni ajira.
Ndio. Ndio.
Kupitia sanaa, muziki tuna inspire vijana wengine kutumia fursa za kwenye ajira hii.
Ndio. Sasa.
Nataka tupitishe kidogo kuhusiana na safari yako ya muziki na hii sanaa kwa ujumla kutoka Bujora mpaka ulipofikia sasa hivi, japo kwa ufupi.
Ndio. Nafikiri mimi nimeanza kwenye sanaa, tumekulia kwenye sanaa za asili.
Okay.
Ngoma sana za asili na nyimbo za asili na vifaa vya asili. Kama kuna ile kalabashi na kama ndono ile,
Yes.
Ndio.
sawa. Bado kuna ngoma za asili, kuna manyanga, kuna nini, kuna vitu vingi, njuga, singa na vitu vingine.
Ndio. John amesoma shule ya msingi wapi?
Mimi nimesoma shule ya msingi Bujora.
Pale pale Bujora.
Ujora.
Pale pale Bujora. Na baada ya pale sasa si faulu kuendelea, lakini Nilisoma sekondari ya kama darasa ya jioni ya
Okay.
Sasa jioni, okay.
form 4 pale chuo cha walimu Butimba, panaitwa Butimba TTC.
Okay. Sure.
Butimba Teachers Training College.
College, yes.
Okay.
Yes.
Ukiwa shule ya msingi, unawakumbuka marafiki zako ambao pengine mlikuwa mnashiriki nao kwa namna moja au nyingine kuhusu sanaa?
Wengi sana.
Wachache ambao unawakumbuka, unaweza kukumbuka majina?
Kuna Bugekele, kuna Jacobo, kuna Wilibert Sulo, kuna dada zangu Veronica Sombi, Anna Sombi na Mzee James Sombi mwenyewe mzee wangu mzazi.
Okay.
Okay.
Kuna mjomba wangu Charles Bungu, kuna mama yangu mzazi mwenyewe Teho Charles Bungu, vitu kama vile.
Wengine wote wanaendelea na sanaa au wameacha? Ni wewe tu peke yake ambao unaendelea na sanaa?
Ni bado ni kundi la ambao pale ni taasisi.
Okay.
Kujua ni taasisi.
Okay.
No, kwa hiyo ina maana ni familia nzima ya Mzee Sombi wako kwenye sanaa pia.
Hapana, ni kwanza ni wachache ambao tuliingia, tulikuwa inspired kwenye sanaa kutoka kwa upande wa mama na baba.
Okay.
Tuliingia kama watatu tu. Dada zangu, kakaangu mmoja na dada zangu wawili. Yaani
Ndio mingia kwenye
Okay.
kama wanne.
sanaa. Wanne, okay. Na ni kitu gani ambacho kili
Sawa sawa.
Tofauti baba na mama. Hao ni kama watu sita sasa.
baba na mama, okay.
Wengine hawako fundi useremala, fundi ujenzi, wengine lakini sasa
Bado pia ni sanaa hiyo. Na ni kitu gani ambacho kiliwavutia wewe au wewe kwa upande wako ambacho kilikuinspire kufanya sanaa?
kufanya sanaa ni kwamba ni nature automatically, kwamba kwa sababu huwezi kufundishwa kwamba hivi pita njia hii ambao wewe ufikiri nipite njia hii, unaona? Inakuja tu kama nature kwamba nataka nipite njia hii, nafikiri itakuwa salama, na kweli inakuwa salama kwa sababu unaombea mema.
Okay. Ombea heri.
Naombea heri na kwa kweli heri. Ukisema haya, ukisema kwamba hivi njia hii kwamba kuna matatizo kweli kweli utapata matatizo, bora urudi.
Sawa sawa.
Usilazimishwe. Sio mtu akutafuta kwamba hivi basi kwa sababu sina ajira, basi kwa sababu kashindwa nani sanaa, basi aende wanajeshi, basi kwa sababu kashindwa wanajeshi, basi ajaribu udereva.
Afanye kitu fulani.
Sio jua, yani mtu anatakiwa afanye kitu ambacho kiko moyoni.
Itoke moyoni. Yeah, that's true.
You know?
Sawa, Mwalimu Masimbi, nije kwako. Japo sisi tunataka tuzungumzie kidogo sana ili tusiharibu utamu ambapo siku tunakuhitaji wewe tukujue vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Sanaa ya Tanzania unaionaje sasa hivi?
Inakuwa na inaendelea kukua kwa sababu kuna mabadiliko mengi.
Okay.
Nafikiri kuna vitu vingi vinachangia ukuaji na mabadiliko yake.
Okay.
Yes.
Especially utandawazi imesaidia sana kuwapa watu platform tofauti tofauti au nafasi tofauti za kuonyesha sanaa zao. Kama hivi televisheni zimeongezeka, ubunifu unaongezeka.
Okay.
Kwa hiyo vitu vinaongezeka kwenye sanaa inakuwa, na kusema kweli especially kwenye upande wa biashara kiasi fulani na yenyewe imetanuka.
Yes.
Isipokuwa tu ubaya ni kwamba imekuwa haina uwana mpana, kwa sababu sanaa na yenyewe ni pana sana.
Ni pana sana.
Kwa hiyo kuna vitu vimeonekana kama vinakuwa vina nafasi kubwa zaidi na vingine
Inafinywa.
Yes.
havipati nafasi kubwa zaidi. Hasa muziki tu peke yake, bado kuna fani nyingi sana za muziki hazipati opportunity na zenyewe za kugrow kama nyingine.
Okay. Yes. Okay.
Ukienda kwenye sanaa nyingine tofauti tofauti, kwa hiyo kuna ukuaji, lakini ambao tunahitaji pia kuangalia usiwe umebase sehemu moja peke yake, lakini uende unakuwa.
Ucheze sehemu zote yani.
Kwa sababu pia yenyewe itatengeneza opportunities nyingi zaidi kwa watu
Okay.
Nyingi zaidi.
wengi zaidi.
Sawa.
So.
Tuje kwenye hii ngoma ambayo unaipiga. Inafahamika kwa jina la Jembe na ina majina mengine pengine.
Ndio.
Nikiwa Bagamoyo nilikuwa nasikia Mpumwende na vitu kama hivyo.
Well.
Sasa kazi kwa ni nickname hizo.
Au nickname. Ielezee kidogo hii ngoma ya Jembe.
Okay. Hii ngoma ni asili yake ni Afrika Magharibi.
Okay.
Nchi kama Senegal, Gambia, Mali, nafikiri Nigeria kidogo anatumia, Ghana unaweza ukaikuta pia. Lakini imepata umaarufu sehemu nyingi zaidi nje ya West Africa, kwenye bara la Afrika yenyewe na hata magharibi na Marekani na sehemu mbalimbali.
Okay.
Lakini nafikiri kimojawapo ni kwamba ndio hiyo hiyo utandawazi na wenyewe ulichangia kuifanya ngoma tukaijua kwa
Yes.
Ukajua, yeah.
kuiona na watu walikuwa wanasafiri, wanasafiri wanazibeba wanakuja, kwa sababu kama hii yenyewe hii Sawa, muundo na asili yake ni West Africa, lakini huu mti umechongwa ni wa Tanzania,
Ndio.
Ni wa Tanzania.
Tanzania.
imechongwa Bagamoyo. Hizi kamba nadhani wananunua kwenye maduka wanauza vifaa vya
Okay.
Vya mchezo.
wavuvi na nini hizi.
Yes, na uvuvi ya.
Hizi ngozi ni ya mbuzi au ya ng'ombe, itakuwa hii ngumu kidogo itakuwa ya ng'ombe, lakini ni ya pale pale Bagamoyo. Kwa hiyo watu wamejifunza kupiga, wakaipenda kupiga na baadaye wakaigeuza, wanaitengeneza vile kama
Wakaimodify wakaitengeneza.
Okay.
biashara, kama ala ya muziki.
Kama okay.
Kwa hiyo lakini asili yake sana sana ni huko Afrika Magharibi. Labda kingine tu cha kuongezea, mimi binafsi nilivyoanza kuipenda hii ngoma nilikuwa naiona ina tofauti ya kuniwezesha kutokuwa na ulazima wa kuwa na ngoma zaidi ya moja, kwa sababu ina toni, unaweza ukapata bass, ukapata medium tone, ukapata.
Ina melody tofauti tofauti.
Kwa hiyo kama ukiweza kutumia hizi technique tofauti ndani ya ngoma moja unaweza kupata toni tofauti tofauti
Inakurahisishia
Okay.
ambazo zinakurahisisha kuliko labda ungeweka nyingine hapa ya sauti hii nyingine hapa.
ndogo kibenchi ngoma tano.
Ngoma 5 au 6 au 7.
Okay, hapo kwenye ngoma tushamaliza, twende kwenye gita sasa la Mr. Sombi.
Kabla hatujatoka hapa. Mtu kijana ameenda kujifunza, inaweza akachukua muda gani kuicheza hii ngoma vizuri, kuipiga?
Well, mimi hilo swali nilipataga kwenye instrument yoyote kusema kweli, kwa sababu inategemea na level ambayo mtu anataka kuweza kuifanya ile, unaona eh?
Kukua. Yes.
Lakini kwa sababu kwenye ngoma kuna vitu vingi, ukiachana ile tu kuipiga, kuna mikongosio, ile midundo, sauti
Midundo.
Kuisikiza.
mbalimbali. Kwa hiyo lazima ujihusianishe na vile vitu, kwa sababu unavyopiga kuna reference tofauti ambazo unazitumia ambazo labda hazijasomwa, hazijaandikwa, lakini
Yes. Lazima uwe connected nazo.
Ndio, ndio,
Yeah.
zipo ndani ya kichwa chako na roho yako, moyo na nini kitu au ndani ya mwili wako.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea na yeye atakavyojitoa. Lakini tukisema tuseme time frame kwamba wiki
Utayari wake.
Yes.
2, mwezi, inawezekana tuko tofautiana pia kati ya
Ndio,
Yeah.
huyu na huyu.
ndio.
Ndio.
Okay.
Okay. Tuende kwa Mr. Sombi hapo. Hiyo ni aina ya gita gani? Sababu liko kidogo tofauti na kama mgongo kwa nyuma, sio kwa wale ambao wengi tumezoea kuyaona akiwa anapigwa.
Haya.
Yes.
Hii ni gitaa moja inaitwa acoustic.
Lakini aina tofauti.
Kuna aina kama tatu. Kuna Garaton ambayo kama zile nyuzi kama Timberland zile za kuvulia samaki zile.
Okay.
Okay.
Inaitwa Garaton. Hii kama hii hapa ya acoustic. Acoustic ni nyuzi ambazo kidogo zina
Mnavimlia.
kama waya ngumu fulani, sio kama zile ya timber.
Okay.
Alafu kuna lile ambao lile gitara ya moto kabisa, ile moto lenyewe kama kwa sasa tofauti wa hili unaweza ukapiga kavu bila hata kuchomeka.
Kuchomeka ndo hapo nilikuwa napasubiria.
Kwenye umeme.
Sababu unaona ni gita ambalo ina mlio tofauti.
Sawa? Unaona?
Yes, mlio wako tofauti sana.
Sawa? Kwa sababu yale ambayo yako unaona kama pia kwenye bendi zile na nini zile ambao lazima uplug wewe kwenye umeme, unaona?
Kwa kwenye acoustic pia Galaton na acoustic zinatofautiana.
Zinatofautiana. Lakini unaweza kukuta ara na mlio ni ule ule.
Okay.
Isipokuwa sasa hii hapa inakuwa labda utofauti wa gharama. Labda inaweza kawa labda ile Galaton inakuwa iko chini kidogo, acoustic inakuwa iko juu zaidi.
Iko cheap kidogo, ikawa juu kidogo.
Kwa sababu hii hapa ina imp na kama ina
Okay. Setting hiyo na set kila kitu.
kama nasemaje zile pick up.
Pick up.
Okay.
Kwa hiyo ina maana unaweza kuset sauti aina mbalimbali hapa, kupunguza na sauti hapa.
Okay.
Alafu kuna betri ambayo inaweza kukusaidia kwa ndani kuchaji gitaa kama hii hapa.
Wow.
Okay.
Hii hapa inapokuwepo ndani humu inasaidia gitaa iwe na nguvu zaidi. Ona kama inatoa moto hapa.
Sawa.
Kwa hiyo plug una plug sehemu kama hii hapa.
Asante.
Okay. Sasa tutaka tuende kwenye maburudani wa muziki kidogo.
Tani, burudani sasa.
Kuna wimbo ambao ulifanya vizuri sana miaka ya nyuma, kama sio 2014 13, Mayu.
Ndio. Mayo. Ule Mayo, Mayo ina maana kwamba ni mama.
Mama.
Mayo.
Mayo. Mama, kwa sababu nitaka kutoa tu shukrani.
Kwa nini uliandika wimbo wa Mama, Shukrani kwa Mama?
Kwa mama.
Kipi ambacho kilikusababisha kuandika wimbo huo?
Sio sababisha kuandika wimbo huo kwanza ni azama za kina mama mtaani. Ana dishi la maembe, anauza, ana karanga, na maji, afu na mtoto mgongoni, magari pi nini ile si.
Mgongoni.
Sasa nikasema mama sasa ndiye miezi 9 tumboni. Na mimi mtoto yule yule kama huyu mama na Anayepata shida mtaani hapa barabarani.
Yes.
Akasema kumbe mama ni muhimu sana. Baadaye yeye mtoto yuko mgongoni, naona kama anamnunulia koni, anamnunulia maji.
Hey, hanywi.
Kwa hela ambayo anauza matunda anashusha sehemu fulani, wewe matunda yako yameoza haya, chungwa limeoza, mama nibadilishia. Ana hasara hapo tayari. Mama anamnunulia mtoto maji, anamshusha, anajisaidia, anamsafisha, anasema okay. Kwa mama ni muhimu sana.
Muhimu sana. Tukapate burudani.
Tupate burudani.
Ndio. Ndio maana nikatunga wimbo sasa.
Sawa.
Lumbili, lumbili jamaa yumiaji. Lumbili jamaa yumiaji. Kunilela mda mejikenda. Kunilela mda mejikenda. Imilyalo kamayu. Imilyafu mamayu. Nene na bebe mda. Mayu. Mayu. Lumbili jamayu miaji. Lumbili jamayu miaji. Kunilela mda mejikenda. Kunilela mda mejikenda. Imilyalo kamayu. Imilyalo mamayu. Nene na bebe mda. Mayu, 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 mayu. Usongo wa mamayu nyaji.
Uchungu wa mama.
Usongo wa mamayu nyaji. Kunilela mda miezi kenda. Kunilela muda miezi kenda. Imilyalo kamayu. Imilyafu mamayu. Nene na bebe mda. Mayu, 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 mayu. Hangamaga, hangamaga mayu. Msi nyongwikulu. Hangamaga, hangamaga mayu. Msi nyong mayu bebe mayu.
Mama.
Safi sana.
Hapo ambacho nimekisikia ni kunilea miezi 9, uchungu wa mama, si ndio?
Kweli kabisa.
Mama sijui ni muhimu sana, hivyo ndio nimesema vitatu.
Safi sana. Na hii mtazamaji wa Showcase iwe dedication kwa kina mama wote popote pale nchini Tanzania na popote pale duniani. Kama wewe ni mama, tunakupa hongera sana kwa sababu umeileta dunia. Na wewe ni mama, ni mwalimu, mama ni kila kitu kwenye jamii.
Umeongeza dunia, yes.
Ukimlea mama vizuri, maana yake jamii Inafaidika
Unailea jamii nzima.
Sawa.
kabisa kabisa.
Eh.
Nini unachokiona kwa kina mama wa Kiafrika?
Sana mfano
Tunatakiwa ili tusupport tupate mazao vijana wazuri, tuwafanyie nini kina mama wa Kiafrika?
Kwanza, cha kwanza tuwe na hekima na busara kwa kina mama, na kwa sababu unapomwona jinsia ya kike kuanzia mtoto anaweza kawa baadaye kawa shangazi yako, jinsia yote ya mama una mvalue kama sehemu kama tano: dada, shangazi, mke wangu mtarajiwa,
Okay. Okay. Okay.
Bibi.
mama mzazi, bibi, unaona, na mvalue kama mara tano.
Okay.
Kwa matu kwamba huyu jinsia ya kike tayari na mvalue kwangu mara tano.
Okay.
Sawa. Sio mara moja kwamba hivi mchumba, mke wangu, si nini, mama, shangazi, bibi, nani, mama, mchumba mtarajiwa, mke wangu.
Okay.
Sawa, au binti yangu au mjukuu wangu.
Umewahi kupata nafasi ya kufanya onesho na mmoja wa wanamuziki nguli duniani na walikutambulisha kwenye stage, Yvonne Chaka Chaka?
Ndio.
Ulikuwa Mtanzania pekee kutambulishwa.
Ndio.
Ulipataje nafasi kubwa kama ile?
My name is Yvonne, and I want to introduce you to a great, great, great guy here. His name is John. Okay, I can't see. It gives me a great, great pleasure to introduce to you John and welcome you here tonight on this beautiful evening to enjoy traditional sounds of our host country, Tanzania. Our performer tonight is the Njendi Band, aims to strengthen cultural identity in Tanzania through fusion and of traditional and AfricanMusic, the lyrics in Kiswahili and the traditional language Kisukuma. Huh? Is it it? The accompanying dance combination tradition movements from the different tribes of Tanzania and Kisukuma ritual dances. I hope you enjoy this great, great stimulating evening, ladies and gentlemen. And I just want you to welcome on stage John Sombi and the Ndenji Band. Please put your hands together for John and the band. And I'm sure you are going to enjoy this. It's going to be a great evening. And I want to say to you, summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your dad is rich and your mommy is good looking. So hush, little baby, don't you cry. So hush, little baby, don't you cry. Enjoy, John.